Bwana, huu ni mwendelezo wa stori ya Dogo Biamungu Lode maarufu kama Founder TZ. Bwana, dogo huyu tunafahamu kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuandika nyimbo mbalimbali, lakini sio tu kuandika, hata kupiga ala za muziki kama vile gitaa na vitu vingine. Founder ameweza kushirikishwa na msanii anaitwa Y Prince kwenye ngoma inaitwa Msukule, na ngoma ambayo imechukua sana taswira kubwa sana kwa watu wengi hapa nchini Tanzania na vile vile hata kwa mashabiki wa Dogo Founder TZ wa hapa Tanzania, Kenya, Kongo na Zambia. Bana, ngoma hii ni ngoma ambayo ilitoka kama siku 5 hivi zimepita. Ilitoka audio kwanza na baadaye kuwa na mwitikio mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakiweza kuposti kipande ambacho Founder TZ alikuwa yupo na mama mmoja pamoja na Y Prince mwenyewe, huku wakiwa wamevaa nguo fulani hivi ambazo zinaendana na misukule. Sasa katika video ambayo imeweza kuachiwa jioni ya leo, video inaonekana Founder TZ akiwa amevalia kama nguo fulani hivi nyeupe pamoja na kitambaa, lakini katika video hii inaendana na uhalisia ambao umeimbwa humu ndani, yani kana kwamba Founder TZ anasema kwamba yeye hajafariki kama ilivyosemekana kwenye mistari ambayo Founder TZ ameweza kuimba, bali ni imani tu ambazo zimemfanya yeye kutoonekana na kuwa msukule. Hii ni idea ambayo waliweza kuiandika na kuweza kuandika wimbo huu na hatimaye kurekodi na kuweza kuuachia, na hivi sasa ni wimbo ambao umechukua attention kubwa sana kwa watu wengi hapa nchini Tanzania. Sasa hapa nakuleta kwenye sini ya kwanza ya video hii, ambayo kwenye sini hii anaonekana Founder TZ akiwa ndo main character na ndiye aliyeweza kuimba verse ya kwanza kwenye wimbo huu wa Msukule. Sasa kwenye verse hii nakuleta, ukitazama vizuri utamwona Founder TZ mwanzoni kabisa akiwa kwenye vazi hilo jeupe, lakini vile vile wanaonekana watu wakiwa kama nyumbani hivyo wakiwa wanalia na mama ambaye kwenye video hii ametumika kama ni mama yake na Founder, yani amecheza uhusika wa mama Founder. Lakini vile vile pia kuna majirani hapa wakiwa wapo msibani na huzuni ikiwa imetanda, lakini kuna cuts zinapita Founder TZ akiwa yupo nyumbani anatoka na mwaga mama anaenda shule. Hii ni kumrudisha nyuma kidogo Founder kipindi kabla hajageuka kuwa msukule, yani yupo kwenye hali hii ya furaha anamkumbatia mama yake, kisha Founder TZ anapewa pesa ya kwenda shule kama ni nauli au pesa ya kula, na anaonekana akiwa kwenye begi lake hapa mdogo mdogo na kaptula na shati lake akiwa anawaaga watu nyumbani. Ukitazama vizuri katika picha ambazo zinapita hapa, huyo ambaye unamuona hapo akimpungia Founder TZ ndiye mtu ambaye alikuwa anahusishwa kwamba amefanya namna gani fulani hivi kuhusiana na Founder kuwa msukule. Ndio idea ya nyimbo ilivyokuwa inasema. Kwa hiyo najaribu kukupitisha mtazamaji uweze kuelewa ni kwa namna gani ngoma hii imeweza kufanywa na vijana hawa wawili, Founder TZ pamoja na Y Prince. Sasa ukitazama vizuri hapa, Founder TZ anakwenda shule na inatokea gari ikiwa barabarani, na gari hii ilikuwa iko spidi kidogo, lakini kwenye video ambayo wameifanya inaonekana Founder TZ akiwa anavuka upande wa pili, na maana anakatisha upande mmoja kwenda upande mwingine, ndipo ikatokea gari hii na kuweza kumgonga Founder TZ. Ghafla anaonekana Founder TZ akiwa amedondoka chini na watu kuweza kujaa katika eneo lile. Ndio video kipindi wanaishuti, ndo idea ilivyokuwa inasema, na wenyewe basi kama director ambaye amefanya video hii, ilikuwa ni sini ambayo wameicheza kwa kiasi chake, lakini sini hii imeweza kugusa sana watu wengi zaidi, na miongoni mwa watu hao ni mashabiki wa Founder TZ, kwamba Dogo ameweza kutumia tasnia ya sanaa kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii, na kitu ambacho mpaka sasa kimefanikiwa kwa Founder TZ ni kuweza basi kufanikisha kuufikisha ujumbe kwa jamii kuhusiana na ngoma hii. Sasa sini ikaendelea tena nyumbani kwa kina Founder TZ, wanaonekana watu wakiwa msibani, na miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana hapa ni yule yule jamaa ambaye alikuwa anamuaga Founder TZ kipindi Founder anakwenda shuleni. Anaonekana hapa kwamba ndiye mtu ambaye amefanya mchezo mzima wa Founder TZ kuweza kuwa katika namna hii. Sasa hii ni sini ya kwanza katika video ya Msukule ambayo Founder TZ ameweza kushirikishwa na msanii anaitwa Y Prince, na kwenye ngoma hii Founder ndiye mtu wa kwanza kuanza kuimba verse ya kwanza kabisa ambayo Founder amepita mule ndani na kuelezea namna gani vipi ambavyo maisha ya watu wengi wamekuwa wakiishi katika sehemu mbalimbali au jamii mbalimbali. Sasa hii ni sini ya kwanza na hii ni ZTV. Kwa sini ya pili pia endelea kubaki na ZTV kuweza kukuletea sini ya pili ya video hii ilikuwaje, ili uweze kufahamu mchongo mzima wa video hii ya Msukule ambayo kwa sasa ina zaidi ya watazamaji 5,000 katika mtandao wa YouTube kwenye akaunti ya Y Prince. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zitakuweka wewe karibu na familia yetu pendwa kabisa ya ZTV.